الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih ambao ni mukhtasar ya Sahih al-Bukhari للإمام العلامة الحافظ المتقن زين الدين أحمد بن أحمد بن عبد اللطيف الزبيدي رحمه الله تعالى. Tuendelea na kitabu Saum, ikiwa leo insha Allah taala tutajaribu kusoma kilichobakia katika hadith za kitabu as-Sawm. قال رحمه الله: عن عائشة رضي الله عنها أنها سئلت: هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يختص من الأيام شيئا؟ قالت: لا، كان عمله ديمة، وأيكم يطيق ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطيق. أفضل الأعمال إلى الله سبحانه وتعالى ما كان دائما وإن كان قليلا. Amali ambazo ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni amal ambayo ni yenye kudumu hata ikiwa ni chache. وفي هذا الحديث أن عائشة رضي الله عنها سئلت: هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يختص من الأيام شيئا؟ Je, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihusisha katika haya masiku chochote katika ibada? ولعل المقصود بالأيام المسؤول عنها الأيام الثلاثة من كل شهر. Na huenda hapa muulizaji akusudia zile siku tatu katika kila mwezi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza Muislamu awe atafunga katika kila mwezi siku tatu. Kaanna saila لما علم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصوم 3 أيام ورغب في أنها تكون أيام البيض، سأل عائشة رضي الله عنها هل كان يخص صيام هذه الثلاثة بالأيام البيض. Huyu sahaba aliyemuuliza Aisha radhiallahu anha ni kama amejua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku tatu hizi kila mwezi, na akahimiza kufunga ayyamul bidh. Na ayyamul bidh ni tarehe 13, 14 na 15 katika kila mwezi, na mwezi unaokusudiwa hapa Ni mwezi wa mwezi, si wa jua. Kwa hivyo akamuuliza Aisha radhiallahu anha, je, Mtume sallam hizi siku tatu za kila mwezi alikuwa akihusisha ayyamul bidh, bimaana kila mwezi alikuwa akifunga tarehe 13, 14 na 15? Faqalat la. Aisha radhiallahu anha akamjibu la. Thumma akhbarat أن عمل النبي صلى الله عليه وسلم كان ديمة، أي دائما غير منقطع. Kisha akamjulisha kuwa amali za Mtume sallallahu alaihi wasallam anazozifanya ni amali zenye kudumu, hazikatiki. Ay law ja'alaha al-bid lata'ayyanat wa dawama 'alayha, lau kama angelikuwa afanya kuwa kila mwezi afunga ayyamul bidh, basi zingelitiliwa mkazo na kwake yeye ingelikuwa adumu kufunga zile siku tatu. لأنه صلى الله عليه وسلم كان يحب أن يكون عمله دائما راتبا، kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم akifanya jambo alikuwa apendelea zaidi liwe litadumu, itakuwa kwake yeye ni daima mwenye kulifanya. وكان صلى الله عليه وسلم يطيق من العبادة ويستطيع ما لا يستطيع غيره صلى الله عليه وسلم. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu katika ibada ambazo hakuna mtu yoyote ambaye anazo. Zile nguvu za ibada alizokuwa nazo Mtume sallam hakuna yoyote anayeweza. Walakinahu sallallahu alaihi wasallam أراد التوسعة على أمته بعدم تعيينها، lakini Mtume sallam akakusudia kutowatia uzito umma wake, bali kulifanya hili jambo ni kunjufu. Kwa hivyo hakuzichagua zile siku anazofunga yeye kuwa ni siku maalum. Fakana la yubali min ayi shahri samaha, kwa zile siku tatu alikuwa haangalii ni zipi katika mwezi, bali hufunga siku zozote katika mwezi tatu, pamoja na kuwa amehimiza kufunga 13, 14 na 15, lakini ye mwenyewe hakudumu katika hilo, kwa sababu angedumu ingelikuwa watu wote hawafungi siku nyingine isipokuwa zile tatu peke yake, 13, 14, 15. Na si kila mtu ambaye ana uwezo huo. Mwingine aweza kufunga 10 la kwanza moja, 10 la pili moja, 10 la tatu moja. Huyu pia hesabika amefunga siku ngapi? Tatu. Mwingine aweza kufunga 13, 14, 15, afunge. Mwingine aweza kila mwanzo wa mwezi kufunga siku tatu, afunge. Mwingine aweza kila mwisho wa mwezi kufunga siku tatu, labda kulingana na shughuli zake, afunge. Kwa Mtume sallama akawa afanya namna hii ili kuwakunjulia umma wake, wasiwe watajishika katika sehemu moja. Maana lau kama angelikuwa ameshikilia kwenye 13, 14, 15 peke yake, kuna baadhi ya watu wangeona kuwa labda nikifunga siku ambazo si hizi itakuwa sipati ile ajira ya kufunga siku tatu kila mwezi. Ndio maana Mtume sallam akawa afunga siku zozote katika mwezi, muhimu zifike siku ngapi? Tatu. Wa fil hadith ta'kidun ala anna afdal al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Na katika hadithi hii kuna kutiliwa mkazo kuwa amali iliyo bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni amali ambayo ni yenye kudumu hata ikiwa ni amali chache. Usidharau katika amali unaoifanya ukaiona ni chache. Kinachotizamwa, je, wadumu katika ile amali au la? Kwa yawezekana kuwa mtu kwa mwezi afunga siku tatu peke yake za sunna, lakini akawa adumu katika amali yake kama ile, huyu ni bora kuliko yule alianza kufunga saumu ya Nabii Allah Daud, Afunga siku moja, siku moja afturu, afunga siku moja, siku moja afturu, kisha isipite mwezi achoke awache. Hawezi kuwa sawa hawa wawili. Yule anayedumu hata kama ni katika kichache, amali yake yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni fiqhi ambayo atakikana kila Muislamu awe nayo. Usikimbilie katika wingi ambao hautadumu, bali anza na uchache ambao utadumu, kisha polepole uwe wakua katika zile ibada unazozifanya. Alqasda alqasda tablughu, polepole utafika. Kwa usijipinde ukasema kuwa naweza mimi kufanya jambo fulani, ukafanya jambo kubwa kisha usiweze kudumu katika lile jambo. Wakati mwingine akaanza na jambo ambalo ni sahali, lakini akadumu nalo, lile lapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah an Aisha wa ibn Umar radhiyallahu anhum qala lam yurakhas fi ayyam at-tashriq an yusamna illa liman lam yajid al-hadi. تحكي عائشة رضي الله عنها وابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يرخص في أيام التشريق أن يصمنا، أي لم يأذن النبي صلى الله عليه وسلم لأحد من المسلمين ذكرا كان أو أنثى في صيام أيام التشريق. عائشة رضي الله عنها na Ibn Umar radhiallahu anhuma wapokea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa ruhusa katika masiku ya tashriq Muislamu kufunga. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa idhni kwa yeyote katika Uislamu, awe ni mume awe ni mke, kufunga katika masiku yanayojulikana kama ayamu tashriq. Hizi ayamu tashriq ni siku gani? وهي الثلاثة الأيام التي تلي يوم النحر, ni zile siku tatu ambazo huja baada ya yawm an-nahr, baada ya tarehe 10 ya Dhulhijja. Bimaana tarehe 11, 12 na 13 ya Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam masiku haya amekataza Muislamu kufunga, illa liman lam yajid alhadi, ay lam ya'dhan fi siyamihima illa limutamatti'in aw qarin lam yaqdir ala hadi an-nusuk wa lam yastati' adh-dhabh, isipokuwa ametoa ruhusa kufunga masiku haya matatu kwa yule anayefanya haji ya at-tamattu' ama akawa afanya qiran, kisha hakuweza kupata kichinjo cha kuchinja, hakuweza kupata mnyama wa kuchinja. Fa inna lahu an yasuma ayyam at-tashriqi ضمن الأيام العشرة التي عليه. Huyu ameruhusiwa kufunga ayyam at-tashriq ambazo ni hizi siku tatu katika zile siku 10 ambazo ameamrishwa kufunga kwa kukosa kichinjo. Qala Allah Ta'ala faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum tilka 'asharatun kamila. Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha ambaye hatapata kichinjo katika haji ya tamattu au qiran awe atafunga siku tatu fil haji. Kwa hivyo hapa Mtume sallama akaruhusu zile ayami tashriq tatu ambazo amekatazwa Muislamu mwingine kufunga, Huyu ameruhusiwa kufunga sababu hana kichinjo. Fasiyamu thalathati ayamin fil hajj, kwa zile siku tatu ayamu tashriq aweza kufunga. Wa sab'atin idha raja'tum, na saba atakaporudi kutoka katika ibada ya haji. Tilka asharatun kamila, hizo siku ngapi? 10 kamili. Kwa hivyo tuona kuwa katika masiku ambayo ni haramu kwa Muislamu kufunga ni ayamu tashriq, nao ni siku ya 11, 12 na 13 katika mwezi wa Dhulhijja. Masiku haya Mtume sallama akieleza sema ayamu aklin wa shurbin wa dhikri llahi ta'ala, ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ni katika Eid, baada ya Eid al-Adha, siku ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa hivyo Eid al-Adha kwanza Eid tarehe 11, 12 na 13. Hizi siku tatu zaitwa ayyam at-tashriq. Wa fi al-hadithi yusru ash-shari'ati wa anna al-mashaqqata tajlibu at-taysir. Na katika hii hadithi tutapata faida usahali na wepesi wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa mashaka wakati wowote yanapokuja huvutia wepesi. Katika sheria yetu hakuna jambo ambalo litaamrishwa haliwezekani mtu kulifanya, bali kukija uzito sheria ileta wepesi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum. Ingawa ule wepesi wa sheria lazima uwe utafikiana na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Usifanye jambo la haramu kisha ukiambiwa ni haram wasema ad-dinu yusr. La, ad-dinu yusr, wacha haram, ndio wepesi wa dini. Kwa mfano mwana mtu asikiza mziki, asikiza madebe kweli kweli, akiambiwa ya akhi hivi unavyofanya makosa haram, asema ad-dinu yusr, dini nyepesi bwana. Sasa hapo waingia kwenye makosa, washindwa kuelewa maana wepesi unaokusudiwa nini. Kwa hivyo ule wepesi katika dini lazima uambatane na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله تعالى عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان يوم عاشوراء تصومه قريش في الجاهلية، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصومه في الجاهلية، فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه، فلما فرض رمضان ترك يوم عاشوراء، فمن شاء صامه ومن شاء تركه. يوم عاشوراء هو يوم العاشر من المحرم. Siku ya Ashura ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Wakanat Quraish tasumuhu, na Makuraish katika jahilia yao walikuwa wakiifunga hii siku. Kwa hivyo Makuraish na ushirikina wao walikuwa wakifunga na walikuwa wakiswali na walikuwa wakifanya haji. Kipi kilichofanya ibada zao zote hizi zikawa hazihesabiki? Ashirku billah. Walipomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, ikawa ni kana kwamba hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walikuwa wakiswali. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama kana salatuhum 'inda albayti illa mukaan wa tasdiya, walikuwa wakiswali lakini swala yao ya ajabu, wakipiga makofi na wakipiga mbinja kama firimbi vile, huku wapiga makofi, ndio ibada yao ya swala. Allah ameitaja katika kitabu chake. Na walikuwa wakifunga kama Ashura, walikuwa wakifunga wakati wa jahiliya. Falamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadina samahu ala adatihi wa amara bisiyamihi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina akawa yuwafunga hii siku kama ilivyo ada yake, akawa yuwafunga siku ya Ashura, bali na akawa awaamrisha masahaba wake kuifunga. Wakana siyamuhu fardhan qabla Ramadhan, na hii ndiyo yani daraja ya kwanza ya kufaradhishwa saumu ya Ramadhani au ibada ya saumu. Mwanzo ilikuwa kwa mwaka faradhi ni kufunga siku moja peke yake, ambayo ni siku ya Ashura. Ilipoanza faradhi ya saum ilianza na siku moja peke yake. Kwa hivyo Mtume sallama kabla ya kuamrishwa kufunga Ramadhani aliwaamrisha masahaba kufunga Ashura siku moja kwa mwaka, ila an nazala saumu Ramadhan ala almuslimin, mpaka iliposhuka saumu ya Ramadhani kwa Waislamu. Fakanat alfaridhatu sawma Ramadhana faqat, ikawa faradhi ni kufunga mwezi wa Ramadhani peke yake. Wa asbaha yawmu Ashura mukhayyaran fihi, ikawa kufunga siku ya Ashura ni khiyari. Faman shaa samahu wa man shaa tarakahu, anayetaka atafunga na ambaye atataka atakula katika mchana wa siku ya Ashura. Pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ajiri kubwa sana anayoipata yule anayefunga siku ya Ashura. Waqad jaa fi fadli siyamihi annahu yukaffiru dhunuba sanatin qablahu, katika fadhila ya kufunga Ashura Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mtu husamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita, yale madhambi madogo madogo yale ya mwaka mzima uliopita husamehewa. Ama madhambi makubwa ni lazima atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyokuwa Mtume sallam kufunga Ashura, na kuwa ilikuwa ni faradhi ya kwanza ya som, kisha ilivyoshuka faradhi ya Ramadhani ikawa Ashura anayetaka iwafunga na ambaye asiyetaka hafungi. Lakini Mtume sallam akalihimiza suala la kuifunga hii siku kwa kueleza fadhila kubwa zinazopatikana ndani yake. Hadithi ya mwisho katika kitabu Saum, qala rahimahullah عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء، فقال: ما هذا؟ قالوا: يوم صالح، هذا يوم نجى الله عز وجل بني إسرائيل من عدوهم، فصامه موسى. قال: فأنا أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha hii Quran kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam ili awe ni mtume wa mwisho aliyetumilizwa kwa watu. Na hapa kuna jambo ambalo baadhi ya watu la watatiza. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho kutumilizwa, mbona atashuka Isa alayhi salatu wassalam fi akhir zaman? Si yule ni mtume? Na nyinyi mwasema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho aliyetumilizwa. Naam, twasema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho aliyetumilizwa, hapata tumilizwa mtume baada yake. Ama Isa tayari ni mtume kabla ya kuja Mtume Muhammad sallam, Isa alikuwa tayari ni mtume. Kwa hivyo kuja kwake sio kuwa ndio yupewa utume, tayari yeye ni mtume. Sio mafahamu hapo. Isa alayhi salatu wassalam tayari ni mtume wa Allah kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallam, lakini hakutakuja na mwingine mbali na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Isa alayhi salatu wassalam akija, yeye tayari ni mtume wa Allah.
Ametumilizwa kabla ya nani? Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo hakutakuja mtume, bimaana hakuna mtume mwingine ambaye si Mtume Muhammad sallam na wale mitume wengine waliotangulia, hakuna mwingine atakayetokea. Fahamiana hapa? Tayeb. Hii ni shubha ambayo wakati mwingine pia makafiri huileta na baadhi ya ikhwa wakashindwa kujieleza. Kwa Mtume sallama akatumilizwa kuwa yeye ndiye mwenye kuhitimisha utume, hakuna mtume baada yake atakayetumilizwa. Kwa hivyo kwa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa mja amewaamini mitume wote waliopita, akimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo almuslimu yu'minu bikulli nabiyyin arsalahu Allah ta'ala wala yatimmu imanuhu siwa bil imani bi anbiya'i Allah ta'ala. Muislamu aamini mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala haitimii imani ya Muislamu mpaka aamini mitume wote. Huwezi kubagua baina ya mitume, la nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi baina ya mitume wa Allah, mitume wote twawaamini. Na hii ndio yatuonyesha kuwa dini ya Uislamu haiwezi katu kuwa sawa na dini ya Mayahudi na Manasara. Kwa wale wanaokwenda katika vikao vya interfaith, msiwadanganye hao Manasara. Wajua hawa hutanazal vibaya sana, hata ni aibu. Eti mmoja asimama asema hakuna tofauti yoyote kabisa baina ya Uyahudi na Unasara na Uislamu, si mswali pamoja basi, hakuna tofauti yoyote. Wengine mpaka wakaandika aya kwenye vitambara kisha wakawavisha wale makasisi, wa'tasimu bihablillahi jamia. Angalia vile wapotosha kitabu cha Allah. Mbona wasifanye kama Mtume sallallahu alayhi wasallam waseme qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Waekeni wazi. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya da'wa Mtume sallam, billati hiya ahsan. Ikiwa ni hikma ni hii ya Mtume sallam, alikuwa akiwalingania ahlul kitab akiwaandikia hii aya, qul ya ahlul kitabi ta'alu, njooni, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, kwa neno ambalo ni sawa baina ya sisi na nyinyi. Lipi? Alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a, tusimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusimshirikishe na chochote. Tauhid. Lakini mtu asema kuwa Isa ni Mungu ama ni mtoto wa Mungu ama ni sehemu katika ule utatu wanaoitakidi, kisha wamwambia dini yako na yangu iko sawa, haiwezi kuwa sawa, haiwezi kuwa sawa. Hapa ni kudanganyana. Wallahu almusta'an. Almuhim, hii Quran aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahfudhan bihifdhi Allah ta'ala lahu, Allah ameihifadhi mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Wa kana ahlul kitab qad harrafu kutubahum wama unzila alayhim min rabbihim. Ama ahlul kitab wao wakaharibu vile vitabu vyao walivyoteremshiwa, sababu Allah aliwapa wao wenyewe, wakawa wao ndio wanaovihifadhi. Sasa ni uaminifu wao wenyewe, wakaharibu katika hili jambo, wakaongeza na kupunguza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb, hakukubakia katika vitabu vilivyopita kama mfano wa kitabu cha Allah cha Quran katika kuwatukuza mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Bimaana katika Taurat na Injili namna walivyotukuzwa mitume wa Allah katika Quran hakuna mfano wake, kwa sababu kule tayari kumeingizwa mambo ambayo hayamo, bali kuna ukosefu wa adabu wamekosewa baadhi ya mitume.
Hili ni jambo ambalo lajulikana. Kwa hivyo kitabu kilichobakia kinachowatukuza mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na yale ambao ni wajib juu ya mitume wa Allah na yale ambao sio wajib juu ya mitume wa Allah, hakuna anayeyajua isipokuwa nani? Waislamu. Fakanu aula bihubbi anbiya'i llahi wa ma'rifati qadrihim min alyahudi wan nasara. Kwa hivyo Waislamu wakawa ni aula zaidi kuwapenda mitume wa Allah na kujua vyeo vyao kuliko Mayahudi na Manasara. Walidhalika لما علم النبي صلى الله عليه وسلم أن اليهود تصوم يوم عاشوراء لأن الله نجى موسى عليه السلام من فرعون في ذلك اليوم قال نحن أولى بموسى منهم. Kwa sababu hiyo alipojua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mayahudi wafunga siku ya Ashura, kisha wasema kuwa ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa alayhi salatu wassalam kutokamana na Firaun na dhulma zake, Mtume sallam akawaambia nahnu aula bi Musa minhum, sisi ni aula zaidi kwa Musa kuliko wao, na sisi ndiyo tuko karibu zaidi na Musa kuliko wao. Ay nahnu aula bihubbi Musa wa muwafaqatihi min alyahud, sisi ndiyo aula zaidi katika kumpenda Musa alayhi salatu wassalam na kuwafikiana na Musa alayhi salatu wassalam kuliko Mayahudi. Walidhalika sama hadha alyawm wa amara bisiyamihi, kwa sababu hiyo Mtume sallama akaifunga hii siku na akaamrisha masahaba wake waifunge hii siku. Kwa hapa kuna faida kuwa tangu na mwanzo Mtume sallam alikuwa akifunga Ashura tangu wakati wa jahiliya. Makuraish walikuwa wakifunga na Mtume sallam alikuwa akifunga kabla ya kutumilizwa na risala ya Uislamu. Mtume sallam alikuwa akifunga na Makuraish wakifunga. Kisha kuna ilmu ya ziada ikaja baada ya kwenda Madina kuwa Mayahudi pia walikuwa wakiifunga hii siku na wakisema kuwa Allah alimuokoa Musa alayhi salatu wassalam. Kwa Mtume sallama akawaambia kuwa yeye ni aula zaidi kwa Musa alayhi salatu wassalam kuliko wao. Akaendelea kuifunga ile siku na kuwaamrisha masahaba wake kuifunga ile siku. Ikawa ni sunna kufunga siku ya Ashura. Lakini hapa haijamaanisha kuwa tuseme kwa mfano Manasara washerekea Krismasi, wasema tarehe 25 ya Disemba ndio amezaliwa Isa alayhi salatu wassalam. Angalia hawa mambo yao vile yagongana. Wao wasema kuwa Isa ni Mungu, kisha amezaliwa, Mungu wao amezaliwa. Na wale wanaosema ni mtoto wa Mungu wengine, na wale wanaosema ni katika utatu wengine. Asije akatokea Muislamu akasema nahnu aula bi Isa, kwa hivyo tufunga Krismasi, itakuwa wadai utume. Sasa mwanzo wajuaje hiyo siku ni kweli alizaliwa Isa alayhi salatu wassalam? Sababu hilo jambo haliko hata katika Injili. Alafu lau kama ingelikuwa ni kheri angelitutangulia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwepo manasara tangu wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam, hakulifanya hilo mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa hakuna hujja ya kuzua katika dini ya Allah. Lau kama kungelikuwa na hujja basi kungezuliwa mengi na masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walifanya kile alichoamrisha mtume sallam na kujiepusha na kile alichowakataza mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Almuhim, siku ya Ashura aliifunga mtume sallallahu alayhi wasallam na akawaamrisha masahaba wake wafunge. Na mwanzo ilikuwa ni faradhi, kisha baadaye ikawa anayetaka atafunga na yule ambaye hakutaka atawacha ile siku, ingawa twahimizwa kuifunga kwa sababu ya fadhila kubwa iliyoko ndani yake ya kuwa mtu atasamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita. Na hapa ndiyo Tutamatisha kitabu saum katika hii mukhtasar ya Sahih al-Bukhari, na kadhalika pia ndio siku yetu ya mwisho ya darasa mpaka mwisho, mpaka tumalize Ramadhani insha Allah taala, sababu juma lijalo insha Allah tutakuwa ndani ya al-ashru al-awakhir insha Allah taala. Kwa hivyo kutakuwa hakuna darasa, so watu watafanya ibada usiku, tutasinzia hapa, ikiwa sasa hivi pia kuna wengine wasinzia hapa. Kwa hivyo ya ashr al-awakhir itakuwa zaidi. Kwa hiyo tutasimamisha darasa mpaka baada ya Ramadhani insha Allah taala, na tukirudi baada ya Ramadhani insha Allah taala tutaangalia pengine labda tuweza kuanza kuanzia mwanzo wa kitabu cha Mukhtasar Sahih al-Bukhari, tuanze kufuatiliza polepole mpaka mwisho insha Allah taala. Kwa hivyo baada ya kitabu saum tutarudi mwanzo kabisa, ambayo kaifa kana bad'ul wahyi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa itaendelea hivyo, basi tutaanza mwanzo tuende nacho kwa namna hii insha Allah taala. Ikiwa kutakuwa na mabadiliko yote tutaelezana insha Allah taala. Utasimamia hapo, naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Kabla ya kumalizia, twahimizana tu tuchungeni namna ule wakati unavyokwenda. Juzi tulikuwa tuzungumzia tarehe 1 Ramadhani, leo tuzungumzia tarehe 18 Ramadhani. Bimaana zikiisha hizi siku mbili tayari tushaingia katika siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Allah Allah, twahimizana tudiriki wakati wetu kabla ya kuondoka mwezi wa Ramadhani, angalau mtu awe atajibidisha katika kufanya zaidi ya ibada, ili hizi siku zilizobakia tusikose ile fadhila kubwa iliyoko ndani yake. Tutaishi katika usiku, katika yale masiku ya usiku bora kabisa katika mwaka mzima. Kwa hivyo Muislamu ajibidishe haswa katika kusimama kisimamo cha usiku. Kuna siri moja, ikiwa huwezi kusimama qiyamul layl, basi aqal shay usikose hili jambo, usikose kuswali salatu al-isha kwa jamaa, na usikose kuswali salatu al-fajri kwa jamaa. Kwa nini? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man salla al-isha fi jama'atin fakaannama qama nisf al-layl, mwenye kuswali isha kwa jamaa ni kama amesimama nusu ya usiku. Wa man salla al-fajr fi jama'atin fakaannama qama an-nisf al-akhar, au kama qala alayhi salatu wassalam. Na mwenye kuswali alfajiri kwa jamaa ni kama ameongeza na ile nusu iliyobakia ya usiku kusimama. Kwa hivyo yule atakayeswali salatu al-isha kwa jamaa na salatu al-fajri kwa jamaa katika siku zote za Ramadhani, hakika ameipata Lailatul Qadri. Huyu hakika ameipata Lailatul Qadri, na ataandikiwa kuwa alikuwa afanya ibada usiku mzima. Kwa hiyo ikiwa una usingizi mzito waogopa utalala, jipinde sana, usikose kuswali salatul isha kwa jamaa na usikose kuswali salatul fajri kwa jamaa. Usikose, hutojuta biidhnillah, maadamu utakuwa umeswali kwa jamaa isha na alfajiri, basi wewe wahesabika kuwa umesimama usiku mzima. Na hili hatulisemi kuwa mtu aseme basi mimi siswali qiyamul layl, la, hapa tuzungumzia vile vile kuwa angalau kama hili sikulipata, basi angalau nsipate hii ajri katika mwezi huu mtukufu wa kuswali qiyamul layl. Na zaidi ni kuwa tujipinde kuswali swala ya usiku ili tupate hii ajri kubwa aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika siku kama hii. Nas'alullah an yataqabbala minna wa minkum salihal a'mal. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.